Kuhusiana na maisha yake hapa duniani na alichokifanya kwenye muziki.
Unajua kifo, yani unaambiwa kifo hakina taarifa na msiba hauzoeleki. Msiba unauma sana. Kwa sisi Waislamu tunasema kul nafsi wa dhakati mauti, lazima kila nafsi itaonja mauti. Kwa yote tunasema inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Kwa hii kifo ni mawaidha, inabidi sisi tuko njiani, safari yetu ni moja. Mimi kwenye maisha ya Maunda siko karibu sana na Maunda, siko karibu sana na Maunda, lakini familia yake, baba yake na kaka yake ni marafiki zangu. Sijai kukutana na Maunda, lakini nimesikia sifa zake kutoka kwa watu wake. Lakini pia nimekuwa inspired na maisha ambayo alikuwa anaishi na kulea watoto wake. Hata vile muda umefika akasema mimi naacha muziki, niko busy nalea watoto wangu. She's a good mother. Ni mama mzuri, lakini pia alikuwa anafanya mziki mzuri. Aliweka mziki wake uonekane zaidi kuliko ya matendo yake ya maisha. Kwa mfano labda hakuendekeza kiki, aliendekeza mziki wake, aliamini katika kipawa chake ambacho yuko nacho.
LuluDiva, tumeona namna ambavyo Maunda Zorro ameweza kumaintain ule ubora wake kuanzia pale alipositisha kufanya mziki, lakini mpaka sasa hivi bado watu tukizungumzia kuhusu Maunda Zorro tunaelewa hiki. Kuna chochote cha kujifunza kwenye mziki wako wewe?
Na cha kujifunza ni kwamba ni kufanya kitu kizuri ambacho kitabaki katika fikra za watu. Siku hizi kumekuwa kuna ile bubblegums nyimbo. Bubblegums nyimbo ni nyimbo ambazo ni kama Big G. Ukisikiliza leo, kesho, kesho kutwa hutaki kuisikiliza tena. Lakini nyimbo za Maunda ukizisikia hata leo unaweza kumpa mtu dedication, unaweza kumwambia mtu sikiza nyimbo fulani namaanisha. Kwa hiyo ni nyimbo ambazo zinaishi mpaka kesho na kesho kutwa. Hiyo ni kitu kizuri sana na ni kitu kikubwa na ndo ambacho tunahitajika kukifanya sisi wanamuziki, hasa sisi wanamuziki wa kike, kwa sababu tumekuwa ni wachache na ilikuwa ni hatusustain muda mrefu kwenye game kutokana na changamoto za hapa na pale. Wanaume they are so strong, ndio maana wanabaki kwenye game kwa muda mrefu. Kwa hiyo tukiiga kufanya mziki mzuri, kufanya kazi nzuri, tukatambulika zaidi kazi zetu kuliko matendo, sababu matendo stunti zinaenda zinaisha, lakini mziki mzuri hauishi. Yeah.
Taarifa za msiba wa Maunda Zorro zilikukuta ukiwa katika situation gani, walikuwa wapi maybe?
Nilikuwa na shuti kipindi chetu kinaitwa Mr. Right. Nilikuwa location na shuti, kwa hiyo ilikuwa ni muda wa kama tunapumzika, kwa sababu tunachelewaga kushuti, tunaamka yani inakuwa mpaka asubuhi saa 12 tunakuwa bado tuna shoot, tunafanya kazi. Kwa hiyo nimemaliza, nilikuwa ni muda wa break, nimeshika simu yangu na rafiki yangu anaitwa Skyna akanitumia message akaniambia Maunda amefariki. Sikuamini. Nikaingia kwenye Instagram nikaona bado watu wana kama vile hawana uhakika, hawataki kusema kwamba amefariki, hawana uhakika. Kwa hiyo niliumia kwa sababu asikwambie mtu msiba unauma sana. Mimi amenikuta. Yaani mimi amenikuta, yani na nikiona hivi msiba yani bado still nakuwa naumia. Kwa hiyo I know familia yake jinsi gani najisikia. Najua sio rahisi kulipokea.
Umekutana na misiba miwili sasa hivi, umempoteza mtu muhimu na huyu pia amepotea. Unaridhishwa na namna ambavyo support ya wasanii wenzako ambayo inaonyeshwa mpaka dakika hii hapa?
Sana. Mimi ukianzia kwangu, mimi watu Maunda ni Dar es Salaam. Watu wamejitoa sana. Ila mimi msiba mamangu ulikuwa ni Muheza, Tanga. Bro, Tanga kwetu sisi ni Mayanga huko ndani, lakini walikuja wasanii wenzangu, waandishi wa habari, marafiki zangu wa karibu, ndugu jamaa, marafiki. Siwezi kuelezea, lakini ni watu ambao wana upendo sana. Na sina cha kuwalipa kikubwa, lakini ndo kama hivi tunapokutana kwenye mambo haya. Wakati wa matatizo ndo unahitaji watu zaidi kuliko hata wakati wa starehe. Starehe mtu anaweza kaa anafanya starehe zake zingine, lakini unapopata matatizo ndo unapotambua watu wako. Namshukuru Mungu nimewatambua na bado naendelea kuwaona kwamba tunaendelea kusapotiana. Hiki ndo kitu ambacho nakihitaji. Cha zaidi ni kwamba binadamu yote ambaye anaishi anatakiwa kutambua maisha ni ya kwake, lakini msiba ni wetu. Yeye hawezi kwenda kujizika. Kwa hiyo inabidi uwe humble. Maisha inabidi uwe humble. Yani just be humble. Alafu maisha yako very short ndugu yangu, kwa sababu hata Maunda hakujua kama siku yake ilikuwa ndo siku yake ya mwisho. Yeah.
Pole sana.
Asante.
Mwisho kabisa tuliona chats ambazo alikuwa na chat marehemu na watu wengi sana mastar, yani alikuwa ni mtu wa kwa DM sana, wameshare zile chats, alikuwa anaonekana ni mtu wa kuwatafuta sana watu, umeona bana, habari za siku nini na nini, umeona, so imeacha Ujumbe gani ama inatukumbusha nini?
Inatukumbusha kwamba ndo kama nikasema kwamba we have to be humble. We need to be humble. Tunahitaji watu. Hauhitaji mtu, tunahitaji watu kwa pamoja. Kwa hiyo yani mimi naumia sana, siwezi kuongea nikiwa na maumivu yake.
Neno la mwisho kwa familia, ndugu jamaa na marafiki na wote walioguswa na msiba huu.
Nawapa pole sana, Mungu awagaie tahafifu katika mioyo yao. Wapo kwenye maombi yangu ya siku zote. Nawaombea Mungu awape. Si rahisi kulipokea na kulichukua, lakini wamtangulize Mungu sana katika hili na Mungu atawafanyia wepesi. Mwenzetu safari yake kashaiona, sisi hatujajua mwisho wetu. Tuendelee kusali, kumwomba Mungu, na tunapokosea tusiache kumwomba radhi. Asante.